Ya zogo nyumbani kwa baba. Ilibidi mimi nikate swala. Nasikia zogo kama nauliwe, nauliwe. Mimi niliacha sala. Nilisema nitajasali baadaye. Nilikwenda kufika naona zogo li karibu na nyumba ya baba. Kwa hivyo mimi kufika tu pale kwanza nilikaribishwa. Hapo hapa jiwe.
Wakuchoma kisu.
Nilikaribishwa pale, huyo muue muue muue, kwa sababu hofu yao ilikuwa ni mimi. Kwa sababu walikuwa na hofu kama mimi nitakuwa mzima pale nitafanya mashambulizi mabaya. Kwa hivyo mimi nilitoka nyumbani, sijatoka na kujitayarisha kwa ndawana. Nilitoka ndaangalia mbona zogo liko baba. Nilipofika kuna watu hawa wamenamiwa. Babangwa, mtoto wake na mtoto wake. Tena mtoto wa kike mmoja amenamiwa na mimba. Kwa hivyo katika ile purukushani purukushani pale mimi walinichoma kisu. Na alinichoma kisu najua, naona kunichoma kisu, alinichoma kisu huku, katika kukitoa mimi nilimkamata. Nilimkamata kwa hapa. Kumkamata kwa hapa, mwingine alinichoma kisu cha hapa. Ikabidi nimemwacha yule. Sina tena nguvu.
Nguvu.
Nimemwacha. Nashukuru Mwenyezi Mungu akanisaidia umahiri mpaka nikafika hospitali. Maana nilitoka kwa miguu kuja hospitali kwa sababu nilitaka wenzangu wasijeshtuka tukajishambuliwa zaidi.
Kuja hapa.
Nijizuie tu wasinione. Hali ni hiyo. Kikubwa nahimiza ulinzi tu. Sisi hatutarudi nyuma, tutaendelea na gurudumu tulilonalo. Ulinzi tu. Majumba yetu ni ya mwisho. Kutembea kidogo. Nashukuru sana. Lakini sasa mimi niulize swali moja mkuu. Wao wanitoa wana hali ni tete. Na wasema hasa watani wetu. Tarehe kuanzia tarehe 26 ndio wataleta mashambulizi zaidi. Kuhusu mimi usalama wangu vipi? Si moga, niko smart. Lakini hilo ni jambo la lazima niulize kwa viongozi wangu.
Ndio.
Sababu hatari.
Serikali.
Na nyumba yangu imbali, ikaribu na majumba ya mwisho, majumba ya mwisho nyumba yangu. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba ulinzi pale maeneo ya petu.